Mtu wa Mungu leo ninayo fursa. Mtu wa Mungu leo ninayo fursa ya kuleta shukrani zangu. Kuna jambo ambalo Mungu ametenda ajili ya maisha yangu. Inawezekana imelikuwa siku ya mwisho ya wewe kunisikia tena na kunifuata kwenye mtandao, lakini Mungu ni mwema tena mwaminifu, kwa sababu aliona bado hajamalizana nami, ndio maana niko hai, kwa sababu Biblia inasema Bwana ana uwezo wa kumrudisha mavumbini yeyote amtakaye kwa saa zile azitakazo. Lakini mimi ameniacha hai tena ni kwa sababu aliona hajamalizana na mimi. Najua sikulipa chochote, sio fedha ama dhahabu, ama sikufanya kitu kikubwa zaidi kikamshawishi Mungu kunipa uzima. Ni neema yake na uwezo wake ndio maana niko hai. Nimeyapitia mengi, nimekumbwa na magonjwa ghafla.
Jina la Bwana libarikiwe. Nina mengi ya kushuhudia, lakini muda utaruhusu. Katika wiki iliyopita maisha yangu ilikuwa hatarini. Nawaza siku ya tatu tulikuwa hapa kwenye ibada yetu ya jioni, kuna baadhi ya watu walikuwa, nilishiriki nao, nilikuwa vizuri bila tatizo. Lakini siku ya nne kukatokea hali fulani kwenye maisha yangu, na hali ile ikanikarimu kabisa kufikiria mambo mengi. Siku ya tano, siku ya nne usiku nikaandikia baba SMS, nikamwambia baba, mimi haitawezekana nifike kanisani, nitaamkia hospitalini kwa sababu najisikia kitu kimoja kiko vizuri. Nikaenda hospitalini saa 10 alfajiri, nikafika wakanisikiliza, mambo hayakuwa vizuri. Nilikuwa nafikiria wale ambao nilikuwa nao kwenye ibada siku ya tatu, mimi nimefundisha, wataamini wakisikia kama nimekufa. Sikuwaza familia yangu kwanza, wale ambao nilikuwa nao hapa kwenye ibada siku ya tatu, wakipokea habari kama nimefariki, wataamini ama wataamini, watasema nini?
Lakini kwa sababu iko roho ambayo Bwana ametia ndani mwangu, sio roho ya woga, sio roho ya kuasi, sio roho ya uchovu, lakini ni roho ya ushindi, roho yenye nguvu, roho yenye uwezo. Kadiri na jinsi Biblia inasema eti hata kama nikifa katika Bwana nitaishi tena na Bwana, na nikizidi kuvumilia na kung'ang'ania na Bwana, Bwana ameniambia eti nitatawala tena, na nikimkataa kama yeye sio mwaminifu, kama yeye sio mtakatifu, yeye anabaki kuwa mtakatifu. Ndio maana imekuja leo nikwambie, katika yote ambayo unaipitia na wewe usiwahi kukata tamaa. Ni kweli nimekumbwa na magonjwa ghafla.
Maisha yangu ilikuwa hatarini. Unaweza ukasikia niko ninaongea, unaniona leo, lakini ungeniona siku ya tano singelijua kama mimi ningesimama hapa. Ilifika wakati waliita ambulance, wakasema hivi, tunataka ulete namba za watu fulani nyumbani. Nikakataa. Nikataka nipane namba wanamkuu wa Maliki, nikakataa. Wakaniomba namba mke wangu, nikakataa. Nilikuwa na ayuko dabebe, akaogopa akasema eti nipane namba sijui ya pasta, nikakataa. Nikasema sitaki kuogopesha watu. Walileta waganga wengi, madaktari wakanizunguka, wananiuliza una miaka mingapi? Nikawaambia miaka yangu ni kadhaa. Wakasema kwa nini ametokea? Nikasema sijui. Ushawahi kugonjwa magonjwa yale, magonjwa sugu? Nikamwambia sijawahi. Umeshawahi kupima pressure? Sijawahi. Kwa nini amefika? Nikamwambia mimi sijui. Lakini namshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu. Ni kama vile kawaida, mwingine mtu anasikia ninaongea, anaona ni kawaida, lakini haikuwa rahisi kwangu. Ilikuwa mimi mpate habari kama siku ambulance ilikuya, niliandikia mtu mmoja tu message, baba mchungaji, nikamwambia napelekwa ambulance, naomba uniombee. Ninaomba, naomba uniombee, na usiambie mke wangu, kwa sababu inawezekana nitampoteza yeye na mimi bado niko mzima. Nikamwambia usiambie mtu. Itakapofika wakati nyang'anywe simu, nitakwambia sasa. Unaweza ukaambia watu, lakini usiambie mtu. David akasema hapana, mimi naogopa. Naona niambie familia. Nikamwambia sisemi, Mungu yuko atanisaidia.
Ninajua haikukuwa mimi. Ndio maana Paulo akasema eti sio mimi ninaishi, bali yuko Mungu ambaye anaishi ndani mwangu. Jina la Bwana ibarikiwe. Iko sauti ya Mungu ambayo imekwenda kusema. Iko sauti ya Mungu ambayo imekwenda tena kunena katika maisha yangu. Ndio maana leo unapata tena fursa kunisikia. Isingeliacha kumtukuza Mungu, ndakuwa ni mnafsi, ndakuwa ni mbinafsi. Acha niseme tu Bwana ni Ebeneza, Bwana ni El Shaddai.
Bwana ni Alfa na Omega. Katika ulimwengu wa roho nilijua kama sio mimi ambaye nilikuwa niko naonekana, sio mimi ambaye nilikuwa naongea, lakini Mungu alikuwa anaongea ndani mwangu. Pendwa, nilipelekwa na watu ambao hawavai nguo. Ilifika wakati nikasema kumbe maisha ni bure. Nilikuwa nikiangalia wenzetu mahali wanalala, hali wanaozipitia. Kuna wengine nilipelekwa nao katika ambulance, wana miaka 2 hawaongei tena, mguu, mkono, kinywa, macho haioni. Lakini nikasema Mungu anazidi kutegemea, ninajua yuko Mungu. Mungu, kama ulibadilisha maji yakawa divai, unaweza ukabadilisha magonjwa yangu yakawa uzima. Mpenda, niliona mkono wa Bwana, niliona nguvu ya Bwana, niliona uponyaji mahali Bwana amenitoa. Kwa nguvu zangu nisingeliweza.
Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote usiloliweza? Je, kuna neno? Je, kuna neno lolote usiloliweza? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nitaomba baba mchungaji anisomee Yeremia 32:27, mstari mmoja utatosha.
Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Amen.
Amen. Jina. Lakini namshukuru Mungu kadiri na gisi Biblia inasema eti yeye ni baba wa wote wenye mwili na hakuna jambo lolote asiloliweza. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Mungu awabariki.
Tumesikia shuhuda kutoka kwa mtumishi wako Lucas. Asante kwa sababu umempigania, umemtetea Bwana. Kama isingelikuwa wewe, leo tungaliongea habari nyingine. Yawezekana angelikuwa kwenye kitanda kile ambacho hakieleweki kabisa. Yesu, umempigania vita hivi, bado umemlinda, umempa kazi ya kufanya. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya familia nzima. Neno lako linasema katika kitabu cha Mika 7:7 mstari wa 8 anasema, usifurahi adui yangu niangukapo, nitainuka tena. Mpe kuinuka tena pamoja na familia yake. Mpe kuinuka tena katika maisha yake. Yawezekana kuna maadui wanafurahi, yawezekana kuna watu wanashangilia, lakini mpe kuinuka tena. Nami nasimama kinyume na kila nguvu za giza zilizo kinyume na maisha yao. Vita vya kiroho wanavyovipitia, wape ushindi katika jina la Yesu. Maadui walio kinyume nao tunawaseta kuzimu. Wewe mwanaume uliyeinuka kinyume na familia hii, natangaza leo, natangaza leo, waharibikiwe kwa jina la Yesu. Uliyetaka mabaya yaingie kwenye nyumba hii, Mungu amewaza mema juu yao, mabaya yakurudie. Nafanya silaha zote ulizozituma zikurudie wewe na familia yako, yote viangamie katika maisha yako. Baba, natangaza ulinzi ndani ya maisha ya watu wa Mungu, walinde, wabariki, kuanzia mzaliwa wa kwanza hadi wa mwisho abarikiwe. Bariki mama wa nyumba hii Bwana, ninamwombea baraka, neema na hekima katika maisha yake. Najua Bwana kuna mpango mkubwa, kuna mpango mkubwa, kuna mpango mkubwa. Yako matumaini kwa ajili ya mti, hata ukikatwa mizizi ikaoza, shina ikachakaa, nasema kwa harufu ya maji utachipuka tena, kwa harufu ya maji utachipuka tena. Kuna harufu ya upako wa Bwana, ukachipuke tena katika maisha yao. Bwana, watendee mema, wape heshima, watu wajue uko Mungu, watu wa kuabudu wajue uko Mungu, watu wa kusujudu wajue uko Mungu katika maisha ya familia ya Lucas. Watendee mema katika jina la Yesu. Ulinzi wako uwe pamoja nao sasa na hata milele. Amen.
Ninajua mahali ulipo na wewe una jambo kumshukuru Mungu. Ninajua shetani huwa anakwenda kutuonesha mambo yaliyokuwa mbele yetu ndiyo magumu, anafanya tusahau mambo ambayo Bwana ametuvusha kule nyuma. Kweli Bwana amenitendea, nimeona mkono wa Mungu.
Namshukuru Mungu, ninamrudishia utukufu, sifa na heshima kwa sababu zote zina yeye. Bwana aliona shamba bado ni kubwa, sijamaliza kazi, akaona haijakuwa na wakati ame kunivuna. Inawezekana liko kusudi katika maisha yangu ambalo litakwenda kukuokoa. Bwana aliona kuna neno ambalo ametia ndani mwangu, litakwenda kukuinua, litakwenda kukuokoa, litakwenda kufungua. Inawezekana kuna hali ngumu na wewe ya magonjwa ambayo unaipitia, kuna hali sugu ambayo inakwenda kutokea kwenye maisha yako na imefika mahali fulani umekata tamaa, lakini acha nikwambie, yuko Mungu mweza wa yote, Mungu aliyeniponya, Mungu aliyenikumbuka, Mungu aliyeniokoa, Mungu aliyenipigania, akuonekanie na wewe, akuponye na wewe, akufungue na wewe, akutendee mambo makubwa. Mungu alisema yeye ni Mungu anayefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akafanya. Haijalishi vipimo ambavyo wamepima, haijalishi maneno ya waganga walisema kwako haiwezekani, walisema wewe utakufa, walisema tunasubiri saa zienee ili wewe ufe, lakini acha nikwambie, yuko Mungu anayetupigania. Alisema jina la Bwana libarikiwe. Ilifika wakati fulani walipima vipimo vyote, lakini acha nikwambie kitu cha kushangaza, vipimo vyote walivyopima hapakuonekana magonjwa. Walisema hatujaona magonjwa, lakini ukiniangalia, nafikiria hata wewe mpendwa mwenzangu, rafiki yangu, kama unazoea kutufuatilia kwenye video zetu, utaona kama ndani mwangu unaponiangalia kuna mapungufu fulani, kuna hali fulani sio kwa sawa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu aliniambia eti nimtumikie katika saa zote, saa zinazofaa na zisizofaa. Maana hiyo nini? Katika magonjwa nimtumikie, katika shida nimtumikie, wakati wa mvua nimtumikie, wakati wa kipwa nimtumikie. Nawe nataka nikwambie, inawezekana na wewe wamekupima wakasema waoni magonjwa, inawezekana walikupima wakasema haiwezekani, lakini acha nikwambie, yuko Mungu ambaye anakwenda kushughulikia. Yuko Mungu ambaye anakwenda kukuponya yale ambayo yanakufikia wewe mahali ulipo kitandani. Inawezekana unafuata hii video uko hospitalini, inawezekana uko nyumbani, lakini una magonjwa sugu. Acha nikwambie, Mungu anakwenda kukukumbuka, Mungu anakwenda kukushangaza, Mungu anakwenda kukutendea muujiza. Acha nikwambie, Bwana atakapokuponya usingelimsahau, mkumbuke, umtolee, umtumikie, umtendee, kwa sababu alisema unaposhughulika na mambo yake, naye anashughulika na mambo yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mimi namtumikia Bwana kwa moyo wangu wote, kwa mwili wangu wote, kwa mali yangu yote na kwa familia yangu yote. Ndio sababu Bwana anazidi kunipigania na kushughulika na mimi na mambo yangu. Katika magonjwa Bwana ananionekania, katika njaa iko na kuwa mkate wa uzima, katika shida iko na kuwa mwamba imara wa maisha yangu, katika huzuni Bwana iko na kuwa mfariji wangu. Ni maombi yangu Bwana nawe akuonekanie katika mambo yako, lakini atakuonekania ni kama na wewe unashughulika na mambo ya Bwana. Utukufu wa Bwana upate kuandamia ili Bwana apate kusema nawe. Ninakushukuru ndugu yangu wewe ambao unanifuatilia muda kama vile na huu. Inawezekana na wewe unapita kwenye kipindi kigumu, inawezekana unapita kwenye mapito fulani ya magonjwa, ya njaa na kadhalika, lakini ninajua neno hili ambalo umekwenda kusikia litaleta faraja katika maisha yako, litaganga moyo wako, litaleta tena matumaini na kujua kama Mungu hajakusahau. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema eti katika kila jambo huwa kuna majira yake, na katika hayo hayo majira ndiko kusudi la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Lile ambalo Bwana aliyokusudia, lile ambalo Bwana aliyoahidia kwenye maisha yako litatimilika tu, haijalishi muda umepita, litatimilika tu. Bwana anabaki kuwa Bwana. Katika magonjwa yeye ni Bwana, katika uzima yeye ni Bwana, katika udhaifu yeye ni Bwana. Bwana hajawahi kubadilika. Unapomtegemea, unaposimama imara kumtumikia kwa moyo wako wote, Bwana anakwenda kushughulika na wewe. Mungu akubariki.